Dozen Selection.
Baada ya Diamond kuweza kutoa mchongo kwa vijana wa mtaani kuweza kupata nafasi kuweza kuonesha vipaji vyao kupitia beat la Yatapita, bana, kumekuwa na comment nyingi sana mtaani ambazo watu wengi wamekuwa wakizungumza, na tayari watu wengine washaanza kabisa kuweza kushuka madini yao, ambao wana rap lakini pia ambao wanafanya ushairi na ambao wanaimba wananyoosha kweli kweli. Nafikiri Diamond ana kazi kubwa sana kuweza kuchagua ni msanii gani aweze kumchukua na aweze kufanya naye remix, au sio bana? Kwenye posti ambayo Diamond aliweza kuposti kujulisha Watanzania kwamba anahitaji vijana wawili tu ambao wataonesha uwezo wao kwenye ngoma yake au kwenye biti lake la Yatapita, na baada ya hapo atawachukua. Kumekuwa na comment nyingi sana, lakini comment ya Romy Jons kakake na DJ pia wa Diamond aliweza kuonesha akimtag Conboi Cannabino, ni kwamba alionyesha kwamba anahitaji kumuona Conboi akifanya remix pamoja na Diamond. Baada ya Diamond kuposti, Romy alikuja akamtagi Conboi na kusema kwamba tusaidie chochote hapa mdogo wangu. Hii inamaanisha kwamba Romy anatamani sana kumuona Conboi akifanya ngoma hii ya Yatapita remix na Diamond. Wewe unaonaje? Itakaa poa zaidi kama Conboi akipita kwenye beat ya Yatapita? Unahisi atakaa mule mule ama itakuwa vipi? Lakini Romy Jons anaamini kabisa Conboi akipita kwenye beat la Yatapita atapata nafasi zaidi kuweza kufanya remix na Diamond Platnumz. So bana, mimi ninachosubiri sasa hivi ni kuona majibu ya Conboi anasema vipi baada ya kuweza kusikia ametagiwa na Romy Jons, ama ni Romy naye akaamua akampa connection na chini chini akapita kule kule au vipi? Lakini tusubiri tu kama Conboi ataweza kuitika wito aweze kutisha zaidi kwenye beat ya Yatapita, alafu mwisho wa siku tunaweza tukashuhudia kitu amazing kina manoma kwenye ngoma na remix hii ya Yatapita. I hope mmeenjoy vizuri kabisa. Ilikuwa ni Get to Know ya Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi, nicheki Instagram pia @mchizikichizi.